Katika siku hizi tatu tumekuwa tukipata nafasi ya kuangalia nafasi ya ardhi kama lango linalotengeneza mafanikio katika maisha ya binadamu. Na hapa sizungumzi uhusiano wa ardhi na Mkristo, nazungumza uhusiano wa ardhi na binadamu, kwa sababu unaweza kuwa umepata neema ya kuwa Mkristo na usijue namna ya kuitumia ardhi na ikakuletea matokeo chanya. Lakini kuna mtu akawa anaabudu miungu mingine, halafu akaitumia ardhi katika Mungu anayemwabudu na ikamletea matokeo chanya. Kwenye Yeremia maandiko yanasema, andikeni habari za mtu huyu kwamba hatafanikiwa wala wazao wake hawatafanikiwa. Uhusiano uliopo kati yako na ardhi hauishii tu kwako, unakwenda mpaka kwenye vizazi vyako. Na ndiyo maana ni muhimu kuchunga uhusiano wako na ardhi. Na nimesema katika somo hili kuna neno nchi na kuna neno ardhi, lakini nchi na ardhi tafsiri yake ni moja, ambayo ni kipande cha ardhi chenye mipaka kihalali bila kujali ukubwa wake. Kinaweza kuwa kidogo kwa square mita 4 kwa 4 au kwa kikubwa kwa square mita 30 kwa 30 au kikubwa kama nchi au kama wilaya, lakini madamu ni kipande cha ardhi chenye mipaka kihalali, tafsiri yake ni moja kati ya nchi au ardhi. Lakini jambo la pili ambalo nimekuwa nikilisema, mbingu na nchi katika ulimwengu wa roho zinasimama kama kitu kimoja. Kwa nikitaja mbingu ujue ardhi au nchi iko ndani yake. Nikitaja nchi ujue mbingu ziko ndani yake. Isaya 48:15 maandiko anasema, niziitapo husimama pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Na jana tulikuwa tunatazama mambo kadhaa, na baadhi ya mambo ya msingi ambayo ningependa kuyakumbusha hapa ni kwamba mbingu au ardhi au nchi, kila mtu ana mbingu zake. Maandiko yanasema mbingu zilizo juu ya kichwa chako na nchi iliyo chini yako. Maana yake una mbingu zako, una nchi yako, ambazo hizo mbingu zako na nchi yako inaamua hatima ya maisha yako, na si yako tu, pamoja na kizazi chako na uzao wako. Kwa hiyo nikasema mbingu zako ni zipi? Kwa tafsiri ya somo hili ni kwamba moja ni eneo lako unaloishi, ikiwa una nyumba unamiliki au umepanga. Mbili ni eneo lako la kazi, ofisi yako, biashara yako. Tatu ni eneo lako mahali unaabudu, ni ardhi ya mahali unaabudu, ina uhusiano na maisha yako moja kwa moja, nikimaanisha madhabahu inayokuhudumia. Lakini nne ni ardhi ya asili yako. Kila mtu ana asili yake alikotokea, ile ardhi ina uhusiano na maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tano ni ardhi ya mji anaoishi, na sita ni ardhi ya taifa lake. Jana tulipata kusoma maandiko kwenye kila eneo kuona nini ninasema na tafsiri yake. Lakini jambo la pili nikakwambia, mbingu na nchi kwa asili yake ziliumbwa ili Mungu Mwenyezi apate kuzitawala. Mwanadamu alipewa nafasi ya kuwa wakili, na alipopoteza neema au nafasi ya kuwa wakili, maandiko yanasema Mungu akamfukuza kwa sababu hakuwa wakili mwaminifu. Kwa hiyo baada ya mwanadamu kutenda dhambi na kufukuzwa kwenye nchi, alitoa nafasi au uhalali wa ufalme wa giza, kwa maana ya Ibilisi, kuwa na haki ya kumiliki mbingu na nchi.
au ardhi. Na ndio maana pale Yesu wakati anajaribiwa alimwambia, ukinisujudia nitakupa hii miliki yote. Hicho kiburi amekitoa wapi? Anguko. Yesu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu peke yake. Tafsiri yake, yoyote anayemsujudia adui shetani ana nafasi ya kukaa kwenye mbingu zake, ya kukaa kwenye ardhi yake. Kwa hiyo nikasema, ikiwa ardhi inamilikiwa na Mungu au na miungu, ina tabia ya kudhibiti au control mambo yafuatayo. Moja, huwa ina control afya, mfumo wa afya. Uugue au uwe usiugue, inategemea ni Mungu yupi anamiliki hiyo ardhi yako na mbingu yako katika maeneo sita ndiyo yataja. Jambo la pili, Mungu anayemiliki ardhi yako anadhibiti au ana control mfumo wako wa uchumi. Mungu anayemiliki ardhi au nchi yako anamiliki mfumo wa ndoa yako. Mungu anayemiliki ardhi anamiliki mfumo wa uzao wako. Mungu anayemiliki ardhi anamiliki mfumo wa ibada. Kwa hiyo maamuzi ni Mungu yupi amiliki na kutawala ardhi yako, yako mikononi mwako mwenyewe. Unaweza kumfanya Mungu Yehova akamiliki, na akimiliki ardhi yako ndiye atakayedhibiti maeneo hayo matano ya maisha yako. Na kama hujampa nafasi Mungu Yehova akamiliki Ibilisi, basi una hakika hayo maeneo matano yeye ndiyo atakayoyaendesha. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yenye nguvu zaidi katika kuinajisi au kuachilia laana juu ya ardhi. Mambo yenye nguvu zaidi katika kuinajisi au kuachilia laana juu ya ardhi. Ninaposema yenye nguvu zaidi, maana yake hapo na mengine, lakini neema iliyoko hapa ni katika mambo haya ambayo nataka kuyaachilia hapa. Jambo la kwanza, uasi au ibada za miungu au ibada za sanamu. Uasi ni kwenda kinyume cha. Uasi ni kufanya mapinduzi. Uasi ni kuweka mbadala wa Mungu. Kwa hiyo kama kuna mtu fulani anaabudu miungu mingine, akipata neema ya kumpokea Yesu, miungu mingine itamhesabu kama mwasi. Kama kuna mtu fulani anamwabudu Mungu aliye hai na akakengeuka akafanya zinaa katika ulimwengu wa roho ya kuabudu miungu mingine, maana yake amemwasi Mungu. Kitabu cha Kutoka sura 32 mstari wa 4 na ule mstari wa 25. Kutoka sura 32 mstari wa 4 na ule wa 25. Akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akafanya iwe sanamu ya ndama kwa kuiyeyusha. Nao wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Mstari wa 25. Basi Musa alipoona ya kuwa watu hawa wameasi, maana Haruni amewacha waasi ili wawe dhihaka kati ya adui zao. Musa alipoitwa na Mungu mlimani kupokea maelekezo ya namna taifa la Israeli litapasa kuishi, alipokawia, maandiko yanasema walipoona Musa amekawia, wakamshawishi Haruni, wakatengeneza ndama. Halafu wakasema, hii ndiyo miungu iliyotutoa Misri. Fikiri hawa watu namna ambavyo Mungu aliwapigania kwa mapigo 10, akawavusha kwenye bahari ya Shamu kwa uwezo mkubwa, lakini wakafika mahali wakasema, hii ndiyo miungu iliyotutoa Misri. Musa akasema wamemwasi Mungu, maana yake wameweka mbadala wa Mungu. Hili ni jambo ambalo ni uovu wa kiwango cha juu ambacho ardhi lazima inajisike, laana lazima iwe juu yake. Na ndiyo maana Mungu akaapa kuangamiza taifa zima, amwache Musa yeye atengeneze uzao mpya. Lakini Musa akasimama kama kuhani akasema, Bwana usiwaangamize. Maandiko yanatuambia Mungu akagairi ule uovu. Kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ya 5 mstari wa 25. Nyakati wa Kwanza sura ya 5 mstari wa 25. Maandiko yanasema hivi: nao wakamwasi Mungu wa baba zao, wakaenda kufanya uasherati na miungu ya watu wa nchi, ambao Mungu alikuwa amewaangamiza mbele yao. Wakaenda kufanya uasherati na miungu ya watu, miungu ya nchi ya watu ambao Mungu aliwakataza. Maandiko yanapozungumzia uasherati au uzinzi na miungu, ina maana kufunga agano na miungu mingine. Jambo hili linatengeneza hasira kubwa na laana inakuwa juu ya eneo ambalo watu wake wamefanya maamuzi kumwasi Mungu. Na ndicho kilichotokea pale Eden. Tazama ule mstari wa mlango wa 3, nikuoneshe kitu pale. Mwanzo mlango wa 3. Mwanzo mlango wa 3 ule mstari wa 2. Biblia inasema hivi: mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba, sasa sikia kitu, siku mtakapokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu. Hii sentensi ilimvutia sana Eva, kwamba siku mtakapokula mtakuwa kama Mungu. Sasa angalia mstari wa 17 kwenye hiyo 3:17, Biblia inasema hivi: akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza usile, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Mstari wa 22, Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatwaa matunda ya mti wa uzima akala. Ukisoma yule mstari wa 24 pale chini akasema Bwana akamfukuza huyo mtu. Sasa nataka ufanye connection. Ibilisi maneno aliyomzungumzisha alimwambia, siku mtakapokula mtakuwa kama Mungu. Ni moja ya message ambayo Ibilisi aliachilia kwa Eva. Halafu Mungu akamwambia, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako. Maana yake taarifa aliyoipokea Eva kwa nyoka ni kwamba mkila matunda mtachukua nafasi ya Mungu. Na Mungu mwenyewe akasema huyu mtu amekula matunda, anataka afanane, anataka kuwa mmoja wetu. Kwa kilichokuwa kinatafutwa hapa ni swala la uasi, kuchukua nafasi ya Mungu. Na ndio maana maandiko yanasema Mungu akamfukuza huyo mtu katika ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, na ndio maana unajua tangu hapo mpaka sasa, ili Mungu amiliki, atawale kwenye ardhi yoyote, unayoimiliki lazima uombe. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje. Kama hujaomba, Mungu hawezi kuwa mtawala hapo, kwa sababu ulishafunguliwa mlango wa kumpa uhalali adui kumiliki. Jambo la pili, umwagaji wa damu. Kitabu cha Hesabu sura ya 35 mstari wa 33 mpaka wa 34. Hesabu sura ya 35 mstari wa 33 na 34 pamoja na Zaburi 106 mstari wa 38. Nasoma Hesabu 35 33. Imeandikwa hivi: hivi hamtaitia unajisi nchi ambayo mwakaa, kwa kuwa damu hutia nchi unajisi, wala hapana sadaka itoshayo kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya damu iliyomwagwa ndani yake, isipokuwa ni damu ya huyo aliyeimwaga. Tunazungumza habari ya kuachilia laana. Unajisi ni ukifanya kitu kisifae tena. Unajisi ni kufanya kitu kiwe kichafu. Unajisi ni kufanya kitu kisiwe na thamani. Unajisi ni kufanya kitu kisiwe na kibali. Kwa hiyo ukimwaga damu isiyokuwa na hatia kwenye ardhi, laana inakaa juu yake. Maandiko anasema damu huinajisi ardhi, na hapana damu nyingine iwezayo kuondoa hiyo laana au unajisi isipokuwa ya huyo aliyeifanya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Zaburi 106:38. Zaburi 106 ule mstari wa 38, maandiko yanasema, wakamwaga damu isiyo na hatia, damu ya wana wao na binti zao, waliowatoa dhabihu kwa sanamu za Kanaani. Nchi ikatiwa unajisi kwa damu. Nchi ikatiwa unajisi kwa damu. Umwagaji wowote wa damu unatengeneza ugonjwa kwenye ardhi, kwa sababu nchi au ardhi huwa ina tabia ya kuugua. Na damu isiyokuwa na hatia inapomwagwa, Mungu Yehova hawezi kukaa hapo, kwa sababu tangu Kristo amepanda msalabani mpaka leo, damu pekee inayopaswa kudondoka kwenye ardhi ni damu ya mwana kondoo. Maana yake ikiachiliwa damu ya utoaji wa mimba ni najisi, ardhi inaachiliwa laana. Ikimwagika damu ya mbuzi au ya ng'ombe au ya kuku au ya kondoo kama kafara, uwe na uhakika hiyo ardhi imebeba laana na Mungu Yehova hakai hapo. Badala yake Mungu aliyepokea hiyo damu ndiye anayekuwa mtawala kwenye hiyo ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndicho kilichotokea kwa Kain kwenye ile Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4. Tunajua Kaini alimwaga damu ya ndugu yake, na Mungu akasema kitu fulani pale, ule mstari wa 10, 12 na 16. 10, maandiko yanasema hivi, akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka ardhi. Basi umelaaniwa wewe katika ardhi. Kaini alipomwaga damu, adhabu namba 1 ni laana, lakini laana yake aliielekeza kwenye ardhi. Hii ni mara ya pili ardhi inalaaniwa. Adamu alipofanya ukengeufu, Mungu akamwambia ardhi imelaaniwa. Hii ni mara ya pili Mungu anailaani ardhi kwa sababu ya damu. Mara ya kwanza ilikuwa ni kwa sababu ya uasi, mara ya pili ni kwa sababu ya kumwaga damu isiyokuwa na hatia. Sasa tunaweza kujiuliza swala la ufahamu hapa. Kama Adamu ndiye mzazi wa Kaini. Kwa hiyo tunaamini kwamba walikuwa wanaishi eneo moja. Inawezekana ni mtaa mmoja, mimi sijui. Inawezekana ni mkoa mmoja, mimi sijui. Inawezekana ni kijiji kimoja au ni mji mmoja, mimi sijui. Lakini tazama, Adamu alipokengeuka, alipomwasi Mungu, Mungu akamlani, akailani ardhi. Lakini Kaini alipomwaga damu isiyokuwa na hatia, akailani ardhi. Sasa swali, ardhi ipi ilikuwa inalaniwa? Nini tofauti ya ardhi ya Kaini na ardhi ya Adamu? Yaani ni kama wewe ni baba unaishi Bariadi, ukamkosa Mungu akakupiga laana. Halafu mwanao anaishi mtaa wa pili, akamkosa Mungu akampiga laana kwenye ardhi ile ile. Na ndio maana tunajifunza habari ya mtu kuwa na mbingu zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inategemea mtu mwenyewe mahusiano yake na Mungu. Ndio maana Daudi kwenye kile kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mungu alimwambia hautanijengea hekalu. Kwa nini? Kwa sababu umemwaga damu. Mikono yako imemwaga damu. Huwezi kunijengea hekalu kwa sababu hekalu ni takatifu. Mikono iliyomwaga damu imebeba unajisi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, mfumo duni wa utoaji sadaka. Jambo la tatu ambalo linatengeneza laana au najisi kwenye ardhi ni mfumo duni wa utoaji sadaka. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 ule mstari wa 3 mpaka wa 7. Mwanzo sura ya 4, maandiko yanasema hivi: Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta mazao wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini unakunjamana? Una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hautapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini ya kupasa uishinde. Mstari wa 10, akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ikapokea damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Mfumo wa maisha wa Kaini unabadilishwa kwa sababu ya laana iliyoachiliwa kwake, lakini asili au chanzo cha laana yake ni kwa sababu ya mfumo duni wa sadaka aliyoiachilia kwa Bwana. Ndiyo chanzo. Ndio maana ukisoma andiko vizuri anakuambia yeye alitoa mazao ya ardhi, lakini Habili alitoa sehemu zilizonona. Maandiko yanazungumza kwa habari ya ubora wa sadaka. Kitabu cha Hagai sura ya kwanza mstari wa 2. Hagai sura ya kwanza mstari wa 2, wa 5, wa 6 na wa 10. Nitasoma kwa kurukaruka. Hagai sura ya kwanza mstari wa 2 unasema hivi: Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Mstari wa 5, basi zitafarini njia zenu, mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamkushiba, mnakunywa hamkujazwa na vinywaji.
Mnajivika nguo, lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kukutia katika mfuko uliotoboka toboka. Mstari wa 10. Basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Haya ni matokeo ya mfumo duni wa utoaji wa sadaka. Mungu amesema na watu hawa kwa habari ya kuleta sadaka kwenye madhabahu yake. Wao wakasema huu sio wakati wake. Maana yake wao wana wakati wao. Mungu anawaambia ninyi mnasema sio wakati. Kwa sababu hiyo mbingu zimezuiliwa. Maana yake mbingu zimefungwa, nchi imezuiliwa isitoe mazao yake. Maana yake nazungumza juu ya kuzuiliwa kwa mafanikio. Mafanikio yako yanategemea mbingu, yanategemea nchi. Lakini kufanikiwa, ubora wa nchi au mbingu, sadaka yako unayoiachilia kwenye madhabahu ya Bwana ina nafasi. Malaki sura ya kwanza. Malaki sura ya kwanza mstari wa 7. Mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema, sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani? Mstari wa 8. Tena mtoapo sadaka aliye kipofu si vibaya? Na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa si vibaya? Haya, mtolee liwali wako, je, atakuwa radhi nawe au atakubali nafsi yako? Mstari wa 10. Laiti angekuwapo kwenu mtu mmoja wa kuifungua milango, msije mkawasha moto bure madhabahuni pangu. Sina furaha kwenu, asema Bwana wa majeshi, wala sitakubali dhabihu ya yeyote mikononi mwenu. Mstari wa 13. Tena mwasema, tazama jambo hili linatuchokesha na namna gani, nanyi mmelidharau, asema Bwana wa majeshi. Nanyi mmeleta kitu kilichopatikana kwa udhalimu na kilema na kilicho kigonjwa, ndivyo mnavyoleta sadaka. Je, nikubali hii mikononi mwenu, asema Bwana. Kwenye mistari ya mwanzo anazungumza habari ya kuinajisi. Tunazungumza juu ya kunajisi ardhi, na nimekwambia kwamba eneo unaloabudu, ardhi, eneo unaloabudu ni sehemu ya ardhi yako, ni sehemu ya mbingu zako. Maandiko yanasema usitoe sadaka mahali popote, bali pale ambapo Bwana amelikalisha jina lake. Manake lazima uwe na uhakika na mahali unapeleka sadaka yako. Kama unajua Mungu aliye hai yuko hapo, achilia sadaka mahali ambapo Bwana amelikalisha jina lake. Manake yeye yuko hapo. Manake mahali lilipo jina ndipo yeye alipo. Sasa Mungu anazungumza habari ya kunajisi madhabahu. Madhabahu mtu anaweza kuinajisi vipi? Kwa kutoa sadaka ambazo hazikukidhi vigezo, hazikukidhi viwango, hazikukidhi ubora. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anasema habari ya sadaka vilema, anazungumza habari ya sadaka vilema. Nazungumza juu ya utoaji, mfumo duni wa utoaji wa sadaka. Una nafasi ya kunajisi madhabahu, una nafasi ya kunajisi mbingu zako, madhabahu yako unayoabudu, madhabahu yako inayokulisha chakula cha kiroho ina nafasi kubwa kutengeneza mfumo duni au mfumo bora wa maisha yako. Inategemea ni kwa namna gani ushirika wako na Yehova umejengwa katika utoaji wako wa sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Roho Mtakatifu peke yake ndiye anaweza kusaidia kujua namna bora ya kuachilia sadaka ya viwango vinavyostahili. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu wanaweza kuwa na mifumo yao, makanisa yanaweza kuwa na mifumo yao, lakini Yesu alituachia Roho Mtakatifu awe msaada kwa kanisa ili tuishi katika standard inayostahili. Kwa hiyo muombe Roho Mtakatifu akusaidie, usije ukawa kama Kaini, usije kuwa kama hawa watu waliosema, je, huu ni wakati? Je, huu ni wakati? Wakapeleka vipofu, wakapeleka vilema. Bwana akasema wamenajisi madhabahu. Huwezi kuwa salama kama umenajisi madhabahu. Huwezi kuwa salama kwenye maisha yako.